Karibu sana uweze kufurahia habari za kiburudani katika channel ya Kijanja kabisa. Naomba uweze kusubscribe na kuturn on notification, unakuwa mtu wa kwanza kupata update zetu kila muda. Bwana, habari njema ni kutoka ukoo Wasafi. Tunafahamu kabisa kwamba saizi moja kati ya tamasha ambalo limekuja kuvutia na kuweza kuwateka mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, bwana, ni tamasha la Wasafi Tumewasha Tour. Limeweza kuanza rasmi mwaka huu na tayari limeshapita mikoa mingi sana na mapokezi yake yamekuwa ni makubwa mno, kwa sababu burudani bwana inasogezwa halafu yani kuna condition chache sana, naweza nikasema ni kama bure hivi. Baada ya kuzunguka sasa mikoa kadhaa bwana, ni zamu ya jiji la Dar es Salaam hapa hapa bwana Bongo Dar es Salaam. Sasa ni zamu yetu sisi, tumeweza kuambia kwamba ni siku ya tarehe 30. Twende pale bwana tukaweza kukutana na wasanii pamoja na watangazaji ambao tulikuwa tunatamani sana kuweza kuwaona. Lengo la Tumewasha Tour bwana ni kusogeza burudani, lakini vile vile kuelimisha pamoja na masuala mazima ya afya. Kwa hiyo tunapata kujifunza vitu vingi sana. Wiki yote ilikuwa ni wiki kama burudani kwa sababu Diamond Platnumz akiwa na uongozi mzima wa WCB na I mean WCB Wasafi pamoja na Wasafi Media walikuwa wanaenda sehemu nyingi sana, walikuwepo pale Kariakoo, lakini vile vile wameweza kutembelea sheli nyingi sana na kuweza kuwajazia mafuta bodaboda pamoja na madereva bajaji. Na hili jambo bwana Diamond Platnumz linamfanya yeye kuzidi kukua kila siku na kuzidi kujitengenezea mashabiki wengi mno. Sasa listi bwana ya wasanii ambao watakwepo pale kwenye tamasha la Tumewasha Tour ni kitu cha umuhimu sana ambacho mashabiki wengi sana tulikuwa tunakisubiri kwa hamu kubwa sana. Na tumeweza kuona list ya wasanii kutoka Tanzania, lakini Diamond Platnumz kupitia press ambayo aliifanya pale Wasafi Media aliweza kusema kwamba kutakuwa na surprise ya wasanii kibao kutoka nje, na hakutaka kabisa kuwataja wala kuwaweka wazi, lakini alisema kwamba tutawafahamu tu kabla ya tarehe 30 na surprise nyingine tutawafahamu pale pale tukiwa kwenye show kwamba kuna wasanii wengine wakubwa kutoka bara la Afrika watakuwepo. Ikiwa zimebaki siku chache kuelekea kwenye tamasha la Wasafi Tumewasha Tour ambalo linatarajia kufanyika Dar es Salaam kama nilivyokuambia tarehe 30 mwezi huu uwanja wa Uhuru. Aha, bwana Wasafi wameweza kutangaza kumleta msanii kutoka Nigeria Davido ama Davido, wengine wanapenda kumuita hivyo, atakuwepo kutumbuiza katika siku hiyo. Kupitia kipindi cha Mashamsham cha Wasafi FM wameweza kutangaza kwamba Davido ni moja kati ya msanii atakaye kuwepo siku hiyo kwa ajili ya kutoa burudani kwa wananchi watakaojitokeza siku hiyo. Bwana, hii naweza nikasema ni kama habari njema kwa sababu Wasafi wanaonekana wanawajali sana mashabiki zao, kwa sababu kumleta Davido alafu show bwana ni bure, ni kitu fulani cha kipekee sana. Nadhani siku hiyo bwana pale Uhuru hapata tosha, kwa sababu ukijumuisha bwana ukubwa wa Davido, ukubwa wa Diamond Platnumz, ukubwa wa wasanii wengine wa hapa nchini, kila mtu na mashabiki zake. Kwa hiyo wakijazana pale bwana, sipati picha bwana itakuwaje, lakini ni jambo fulani vizuri sana na ni jambo ambalo mashabiki wameweza kulipokea kwa mikono miwili, kwa sababu kumleta Davido, msanii mkubwa kabisa Afrika na dunia kwa ujumla, kwa sababu Davido saizi ana nyimbo ambazo zimeweza kutikisa kabisa dunia nzima. Watu wote wakubwa kabisa kama kina Cristiano Ronaldo, kina Chris Brown, DJ Khaled, wote hao bwana wanamfahamu Davido ni nani na shughuli yake inafahamika rasmi. Sasa mashabiki bwana wameweza kufurahia sana baada ya Diamond Platnumz, tunaweza tukasema Diamond Platnumz kuweza kufanya surprise hii, kwa sababu bila yeye bwana Wasafi tusingeifahamu. Maana hizi juhudi zote bwana zimetoka kwa Diamond, lakini Diamond si kwa uwezo wake, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pamoja na support ambayo anaipata kwa mashabiki zake kwa kuweza kusikiliza nyimbo zake, kudownload, kwenda kwenye show. Vitu hivi ndio vimeweza kumfanya Diamond kuweza kuwa msanii mkubwa sana. Sasa anarudisha fadhila kwa mashabiki. Bwana, comment zimeweza kuwa ni nyingi sana baada ya tamko hili hapa kutoka kwenye peji ya Wasafi na kwenye radio ya Wasafi FM kuweza kutangaza habari hii. Shabiki wa kwanza akasema kwamba shikamoo Diamond. Kaweza kumwamkia Diamond baada ya kupokea taarifa kwamba Davido bwana atakwepo maeneo yale ya Uhuru kwa ajili ya kutoa burudani. Na kitu ambacho labda ulikuwa ukifahamu, Davido na Diamond wamekuwa na ukaribu mkubwa sana, kwa sababu toka kipindi kile Diamond anaanza game, na naweza nikasema moja kati ya msanii ambaye ana mchango mkubwa sana kwenye game ya Diamond ni Davido, kwa sababu aliweza kufanya ile remix ya Number One na iliweza kumnyanyua sana Diamond na kuweza kumtambulisha huko magharibi, kaskazini huko pamoja hata kusini mwa Afrika, kwamba Afrika nzima iliweza kumfahamu Diamond ni nani baada ya kutoa korabo ile ya remix ya My Number One. Tunaikumbuka vizuri sana sisi watoto ambaye tumezaliwa miaka hiyo ya 80 80 huko tunafahamu kabisa ya mambo. Na mwingine naye akasema kwamba jamani, wa mikoani tuna tabu kweli, tufanyaje siku hiyo? Hebu shabiki ambaye anakuambia kwamba wa mikoani bwana, ni watu ambao wanaishi nje na jiji hili la Dar es Salaam, wao watafanyaje? Lakini bwana, nadhani kwa sababu show ni bure, alafu kama kweli una mapenzi ya burudani unataka kumuona Davido live huyo hapa, basi inakuwa si ngumu, sababu siku hizi dunia ni kijiji. Hata ukikaa hapo hapo unaweza ukaingia YouTube, unaweza ukasikiliza pia kuna redio ukasikia kile kitu ambacho Davido anakifanya siku hiyo. Kwani ni uwanja wa Mkapa ama Uhuru? Shabiki mwingine ambaye ameuliza, lakini tumeambiwa kwamba uwanja utakuwa wa Uhuru. Huyu naye akasema kwamba jamani, hela ambayo ningetumia kama kiingilio itakuwa nauli na hela ya kula, hakika siwezi kukosa kabisa hilo vibe. Huyu shabiki anasema kwamba hela yake ya kiingilio bwana ataitumia kama nauli pamoja na hela ya kula, alafu hawezi kukosa kabisa vibe kama hilo. Bwana, na ujio huu hapa wa Davido unaonekana labda utaleta nuru nyingine ya kumkutanisha Diamond Platnumz na mkali huyu bwana kutoka Nigeria Davido, labda kwenye kolabo nyingine ambayo itakuwa ni tishio, kwa sababu tumemisi flavor fulani za Davido pamoja na bwana Diamond Platnumz. Na sambamba na hili bwana, kuna tetesi nyingine zinasambaa mtaani zinasema kwamba huenda labda Tanasha Donna naye akawepo siku hiyo ya tamasha, kwa sababu Tanasha anaonekana kuwepo nchini kwa kipindi kirefu kidogo. Maana yeye mwenyewe aliweza kuulizwa kwamba utakaa hapa kwa muda gani, akasema bado nipo sana, nimekuja kwa ajili ya shughuli za muziki, kwa ajili ya Nandy, kwa ajili ya kushuti mwenyewe video. Maana kuna kipindi aliweza kuingia live na akasema kwamba Tanzania bwana kuna location nyingi sana, kwa hiyo anapenda sana kushuti video huku huku Tanzania. Na wengine wakasema kwamba huenda labda Tanasha Donna naye tukaweza kumuona kwenye tamasha la Tumewasha na Tigo. Bwana, ni jambo fulani vizuri sana, na kama Tanasha atakuwepo bwana itakuwa vizuri zaidi, kwa sababu tuliweza kuona siku ile vibe la Diamond pamoja na Tanasha pale Element, kwa sababu waliweza kupendezana sana na lilikuwa ni jambo fulani vizuri na kila mtu aliweza kupenda. Sasa sipati picha kumuona Tanasha Donna akiimba gere mwanzo mpaka mwisho, sababu siku ile aliweza kuimba kidogo tu, na pembeni bwana Davido akiwepo. Bwana, natumaini mambo mazuri sana yatakuwepo. Wewe maoni yako ni yapi na unaonaje surprise hii hapa ya Wasafi kutuletea Davido hapa nchini tena bure kabisa kuweza kumtazama, na vile vile hata ukipata bahati ya kupiga naye picha itapendeza zaidi. Lakini kubwa kuliko bwana ni shukrani nyingi sana zimwendee Diamond Platnumz kwa kuweza kuwajali mashabiki zake kwa kuwaletea kitu kizuri kabisa ambacho huwa tunakimisi na hatujawahi kukiona kabisa katika mazingira yetu haya kwa siku za hivi karibuni. Dondosha maoni yako hapo chini, lakini pia nachokwambia usisahau kusubscribe na kuturn on notifications.